Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Sasa gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, ambaye pia ni mwenyekiti wa kitaifa katika chama cha ODM, amegeukia Rais William Ruto baada ya kukutana Ikulu ya Kenya Nairobi na kumtangazia Ruto hali hatari. Vile mnajua, wiki jana baada ya Wanga kutoa vitisho za hapa na pale kwamba kabla ya hata mazungumzo lazima tuhakikishe ya kwamba ODM kimesimama, maana kusipokuwa na chama hakutakuwa na heshima kwa viongozi wa chama husika. Ruto akapanga haraka haraka akawaita Ikulu, wakaenda. Tulimuona Gladys Wanga, Oburu Odinga, wakasema ya kwamba ni mkutano ambao ulikuwa kati ya ODM na UDA ambao uliweza kuongozwa na Rais William Ruto. Sasa baada ya mkutano huo kukamilika, amegeuka tena. Naomba tumsikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke sauti yake, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kana, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu na kusii na kurai na kuomba ukaweze kusubscribe, na kando yake kuna kengele, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Tumsikize Gladys Wanga vile amegeuka.
Tunaingia kwa meza ya mazungumzo na wale wenzetu. Sisi kama chama cha Chungwa, sisi ndio chama kikubwa zaidi. Tukiingia katika mazungumzo, tutaingia kama equal partners, na vitu vikiwekwa kwa meza itakuwa ni 50-50. Wale wakiwa na rais, ODM itakuwa na deputy president, na sisi tukipata hiyo tutaingia kwa kona kama wanachungwa.
Sauti hiyo ni ya Gladys Wanga. Amegeuka kivipi? Ametangaza hali hatari, ama ametangazia Ruto hatari kwamba tukiingia kwenye mazungumzo kati ya ODM na UDA, ODM lazima iwe treated as equal partners. Yaani yale ambayo UDM nahitaji yawe sawia na chama cha ODM. Akasisitiza na kusema ya kwamba ikiwa mtakuwa na mgombea wa kiti cha urais ambaye automatically we know is none other than President William Ruto, Deputy President lazima atoke chama cha ODM. Wakiwa na president, tutakuwa na deputy president. Kama ni viti za mawaziri, kama ni 20, 10 ni za UDA, 10 ni za ODM. Hiyo ni hali hatari, anatangazia Rais William Ruto. Badala ya Ruto kupanga serikali ikiwa ataichukua. I want to put Gladys Wanga's remarks into perspective so that we can really understand what is happening between ODM and the UDA political parties in the so-called broad-based government. Matamshi haya yanamaanisha nini? One, Linda Ground that is under the leadership of Oburu Odinga is planning to exit the so-called broad-based government. Yaani kikosi, kikundi kile ambacho kinaongozwa na Oburu Odinga na Gladys Wanga na Junet Mohamed, wale wa two term, wameweka mikakati ya kujiondoa katika serikali jumuishi. Kivipi? Ikiwa hawatakubaliwa kupendekeza mtu wao kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto, Kindiki afukuzwe, watajiondoa. Wait and see. Ni vitisho wametoa hadharani, hawawezi kustahimili makali ambayo yapo sasa hivi kwa serikali jumuishi, kwa sababu hata Ruto anashindwa. Ni kivipi anaweza kumuweka kando Profesa Kithure Kindiki achukue Gladys Wanga ambaye hana support, achukue Oburu Odinga mwenye hana support, Achukue Junet Mohamed mwenye ana support, achukue waziri wa madini ambaye ni aliyekuwa gavana anaitwa Ali Hassan Joho mwenye hana support sasa hivi. Mohamed Ali amemshika koo kisiasa kule Mombasa, hawezi. Na akimuweka kando Profesa Kithure Kindiki, itaaminika ya kwamba mara ya kwanza Gachagua aliondolewa wa Mlima Kenya West. Sasa Mlima Kenya East tukapata mtoto wetu hapa mwenye ni mpole, hana maneno, halafu na yeye anafukuzwa. Sasa hiyo ikifanyika, Mlima Kenya yote itamuondokea na kupiga kura zero vote to President William Ruto. If at all Ruto atamfukuza Profesa Kithure Kindiki, na jamii zingine zitaona hata tukimpea mgombea mwenza
Anaenda kumsaliti vile amesaliti Gachagua, amesaliti Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo
haiwezekani Ruto kumweka kando Profesa Kithure Kindiki in the next general elections 2027. Take it to your nearest bank. Kwa hivyo ODM inataka kujiondoa wasipopewa nafasi ya kuwa mgombea mwenza ambayo haipo. Kwa hivyo watajiondoa. Point number 3, matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 3, Linda Ground will be on the ballot 2027 for presidency. Yaani Linda Ground hii ya kina Oburu Odinga lazima itasimamisha mtu mwenye atawania kiti cha urais. Kwa nini 2027? Kwa nini? Katika chama chochote cha kisiasa kuaminika na wawaniaji wale ambao wanawania viti mbalimbali, tuseme ni ugavana, seneta, uwakilishi wa kina mama, ubunge, MCA, lazima chama hicho kiproduce mtu mwenye atawania kiti cha urais ili kupandisha faith ama imani kwa chama. Wakati mnaenda kuchapa kampeni, huyu anasema nitaunga mkono huyu ambaye anawania kiti cha urais kupitia chama fulani, na mimi nitawania kiti cha useneta. Mkimpigia kura na mimi mnipigie, mseme sijui ni 6 piece ama 5 piece. Kwa hivyo wanataka kuwa katika ballot. Ikumbukwe ya kwamba Junet Mohamed alisema ya kwamba wakianza hii maneno watasimamisha, na nia ya Linda Ground sasa hivi ni hiyo, watasimamisha mtu mwenye anawania kiti cha urais kwa sababu wameona Sifuna kutoka upande huu mwingine kumewaka na yeye atakuwa kwa ballot. Kwa hivyo ni kinyang'anyiro. Point number 3. Matamshi hayo yanamaanisha nini? Zoning factor. Unajua ODM ya Linda Ground imepoteza umaarufu. Sifuna aliwashinda, akaingia bedroom yao. Kwanza si bedroom, hata sitting room hakuna. Wamepoteza. Kwa hivyo ndio maana wanasisitiza lazima zoning iweze kuzingatiwa. Yaani kwamba sisi kama ODM tuko na ngome zetu Pwani, sijui Nyanza Kusini, sijui Magharibi mwa Kenya, ambapo walishindwa hata kupata kiti cha uwakilishi wodi. Sasa wanaogopa kwa sababu kusipokuwa na zoning kwa ngome zile ambazo wanadai ni zao za ODM watapoteza, na zoning haiwezi. Katibu mkuu wa chama cha UDA cha Rais William Ruto, Omar Hassan, alitangaza hadharani wazi akasema ya kwamba liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwe na liwalo, lazima watasimamisha watu wala ambao wanasema ngoma hizi ni zao, tupambane, tukutane kwa ground, walete zao 70 na sisi tulete zetu 30, tuweke pamoja, tumkabidhi Rais William Ruto. Well and good, kwa sababu tuko katika kikundi kimoja cha kumkampenia Rais William Ruto. Wakasema haiwezekani, na mumeona hizi kaunti za Nyanza UDA walikuwa na grassroots elections, kumaanisha ni watapambana. Kwa hivyo hawa kina Gladys Wanga, matamshi haya yanamaanisha wamejiondoa tayari, ni vile tu wanasubiri tu waende nyumbani. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are
Then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and on Facebook. And that's the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.